Mtakatifu, kwa sababu utakuwa mwalimu mwema katikati ya somo hili. Asante, wewe ni mzuri. Haleluya. Amina. Basi tutajifunza kiundani zaidi kuhusiana na ushirika na Mungu, ushirika na Mungu, ushirika na Mungu, intimacy with God, communion, intimacy, communion, fellowship, fellowship with God, ushirika na Mungu, fellowship with God, fellowship with God, ushirika na Mungu, ushirika na Mungu, kitu ambacho kimekuwa ni hitaji la watu wengi sana ulimwenguni. Kila mtu anafikiria namna gani anapambana kuweka ushirika na Mungu. Kila mtu anawaza namna gani atakaa karibu na Mungu. Kwa maana nyepesi kabisa ya neno ushirika, ni mimi kutumiwa na Mungu na mimi kumtumia Mungu. Mimi kutumiwa na Mungu na mimi kumtumia Mungu. Ya, ndio maana nyepesi ya neno ushirika. Ukisikia nina ushirika na mtu huyu, maana yake mko tayari yeye afanye kwa niaba yako, na wewe ufanye kwa niaba yake. Ndio maana nyepesi ya ushirika. Sasa ushirika na Mungu ni mimi kutumiwa na Mungu kwanza, na mimi kumtumia Mungu kwenye mambo yangu. Mambo yangu ambayo ni ajenda za ufalme. Ajenda za ufalme. So ushirika na Mungu ni hali ya mwingiliano kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Ushirika na Mungu ni hali ya mwingiliano kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Ambapo katika huo mwingiliano nini tunapata? Roho ya mwanadamu na roho ya Mungu inapoingiliana, roho yenye nguvu inachukua nafasi ya kumtawala roho dhaifu. Manake moja kwa moja ninapoweka ushirika na Mungu, tayari ninaitiisha roho yangu na kuutiisha mwili wangu, alafu ninaruhusu roho wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha yangu. Ninaruhusu roho wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha yangu. Na hapa ndipo kifo cha matunda ya mwili kinapoanzia, na hapa ndipo kuzaliwa kwa matunda ya roho kunapoanzia, kwenye eneo la ushirika na Mungu. Matunda ya mwili yanakufa, matunda ya roho yanazaliwa. Sababu Biblia inasema mwili na roho haviwezi vikapatana, viko vitani siku zote, viko vitani siku zote. Mwili unataka kudhihirisha matunda yake na roho anataka kudhihirisha matunda yake kwenye maisha ya mtu. So mwanadamu anapochukua hatua ya kukaa katika ushirika na Mungu, anapochukua hatua ya kukaa katika ushirika na Mungu, yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 22, matunda ya roho ndiyo haya yanaanza kuzaliwa ndani yake. Yanaanza kuzaliwa ndani yake. Alikuwa sio mtu wa kiasi katika mambo yake, kiasi kinaanza kuzaliwa ndani yake. Alikuwa mtu wa chuki, mtu wa hasira, mtu mwenye uchungu kabisa na ndugu zake, mwenye uchungu na marafiki zake. Pale ndipo tunda la upendo linaanza kuzaliwa ndani yake, tunda la uvumilivu, katika eneo la ushirika wa mwanadamu na Mungu, eneo la ushirika na Mungu. Kitendo cha mwanadamu kumsogelea Mungu kwenye viwango fulani ambavyo anatiisha matumizi ya mwili na kuruhusu matumizi ya Roho Mtakatifu kuongoza maisha yake. Hicho ndio kiwango cha ushirika na Mungu. Kiwango cha ushirika na Mungu. Kiwango cha ushirika na Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 65 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea, utaona jinsi ambavyo Daudi anaelezea umuhimu wa ushirika kati ya mtu na Mungu. Anasema mstari wa 4, heri mtu yule ambaye Mungu amemchagua akae nyuani mwake. Unajua maana ya kukaa nyuani? Heri mtu yule ambaye Mungu amemchagua akae nyuani mwake. Akae kwenye ushirika na Mungu. Akae nyumbani kwa Mungu, wazungumze na Mungu. Wazungumze na Mungu, wabadilishane taarifa na Mungu, wabadilishane uzoefu na Mungu. Mungu ayake ya kwake ndani ya mtu, na Mungu na mtu aruhusu ya kwake kuondoka, ya Mungu kuchukua nafasi. Daudi anasema katika mstari wa 4, heri mtu yule ambaye Mungu amemchagua. So kukaa katika ushirika na Mungu ni uchaguzi wa Mungu. Mungu anamfungulia mtu nafasi ya kufanya ushirika naye, anamfungulia mtu nafasi ya kufanya mazungumzo naye. Daudi anasema na tushibe mema ya nyumbani mwake. Na tushibe mema ya nyumbani mwake. So wakati Mungu anakufungulia mlango wa ushirika, wakati Mungu anakufungulia mlango wa ushirika na yeye, ni wakati ambao pia anaruhusu mnapokuwa kwenye ushirika mema ya kwake yakujie. Ushibe mema ya nyumbani mwake, ushibe mema ya nyumbani mwake, ushibe tabia za kiungu. Ulikuwa una uvivu wa kuomba, Ulikuwa una uvivu wa kusoma neno, ulikuwa una uvivu wa ibada, uvivu wa kumtolea Mungu. Wakati ambao unaingia katika ushirika na Mungu, Biblia inasema unashiba mema ya nyumbani mwake. Zaburi Ayubu 22:21. Ushirika ni hali ya juu sana ya kumjua Mungu, kumwelewa Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema yatakapokujilia. Ndipo mema yatakapokujilia. Ndipo mema yatakapokujilia. Lakini kitendo cha kwanza ni ushirika, kufikia kiwango cha kumjua Mungu, karibu na Mungu, kiwango cha kumwelewa Mungu. Hichi Mungu hataki, hichi Mungu anapendeza nacho, hichi Mungu hataki, hichi Mungu anavutiwa nacho. Kiwango cha ushirika na Mungu, kiwango cha ushirika na Mungu. Ushafikia kiwango cha kutambua haya na kuacha kufanya kabisa yasiyostahili na kuruhusu kufanya kile ambacho Roho anataka ufanye. Ni mwanzo wa mema kuzaliwa kwenye maisha yako. Kule Daudi anasema na tushibe mema nyumbani mwake baada ya kuingia nyuani mwake. Sehemu nyingine Daudi anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana. Abus barakamande siri alaba katala zoni mashubala kapapapo sulepari. Nisogeze niwe karibu na wewe Roho Mtakatifu, nisogeze niwe karibu na wewe Roho wa haki. Alaba babosha na nani na kila da baba. Daudi anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yangu na kutafakari nyuani mwake, hekaluni mwake. Unafikiri Daudi hakuwa na majukumu? Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa mfalme, fanya maamuzi wa nchi, alikuwa mfalme, ana majukumu, ana wageni kila saa wanakuja kutoka nchi mbalimbali, ana marafiki kila saa wanakuja kutoka nchi mbalimbali, kila mwisho wa mwaka anaingia vitani. Lakini anasema nataka nikae nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Utaelewa sasa kwamba wewe ukosi, yani hakuna sababu ya wewe kukosa muda na Mungu. Hakuna sababu ya mwanadamu kukosa muda na Mungu. Hakuna sababu ya mwanadamu kukosa muda na Mungu. Unless otherwise ni nguvu ya shetani inamzuia mwanadamu asikae karibu na Mungu. Uweza wa shetani, uweza wa kuzimu, uweza wa kuzimu, shetani ndo ana uwezo wa kumzuia mwanadamu asikae karibu na Mungu. Kama Daudi alikuwa ni mfalme alikuwa ni mfalme, kiongozi wa nchi anayetazamiwa kwenye eneo la maamuzi. Lakini anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Mungu, nikae siku zote kabisa, siku zote za maisha yangu. Hata nikiwa vitani nina uwezo wa kumpa Mungu nafasi, bado nikatengeneza room of intimacy. Nikiwa ninapita katika magumu, vipindi vigumu, vichafu, vigumu mno kwenye maisha yangu, nina uwezo wa kutengeneza room of intimacy, nikakaa na ukaribu na Mungu. Saidie Roho Mtakatifu niwe karibu na wewe. Nisaidie Mungu nikae karibu na wewe siku zote za maisha yangu. Nikae karibu na wewe. Kama nina kazi, katika kazi yangu pawe na mlango wa mimi kukutana na wewe. Kama ninasoma katika masomo yangu pawe na mlango wa mimi kukutana na wewe. Eya shoda karada basuna na magharibi asideba. Kama nimebanwa na kazi za wizara, pawe na nafasi katika hizo kazi ya mimi kukutana na wewe. Unabakala kujono maana ufale bashia na maana emotion. Nakupa mfano mwingine aliyetengeneza ushirika na Mungu, Daniel. Daniel. Mmoja wa watu wakubwa watatu kwenye nchi, nafasi tatu kubwa kwenye nchi, Danieli alikuwepo. Anashiriki kwenye mabaraza yote, anaingia kutoa maamuzi kwenye kila eneo. Babeli nzima inamjua, wageni wanakuja Babeli, anawapokea Danieli. Lakini ana muda kila siku mara tatu na Mungu. Ana asubuhi, ana mchana, ana jioni, ana usiku, ana nini, ana nini. Walirekodi wale walioweza kuyaona. Danieli alikuwa na ushirika na Mungu siku zote za maisha yake. Nataka nikutafakarishe kidogo hapo. Danieli sura ya 6. Ukianzia mstari wa kwanza utaona jinsi ambavyo mfalme ameingia kwenye utawala na anamwamini Danieli, anampa nafasi. Mstari wa 10, figisu zinaanza. Watu wanaanza kumuinulia Danieli maneno. Kwa sababu walijua, walimkagua Danieli wakaona kwenye mambo machafu machafu hatuwezi tukamkamata huyu bwana. So tumtafute kwenye habari ya ushirika na Mungu. Tumtafute huko tunaweza tukampata. Hawakujua bana. Maneno yakapigwa muhuri, saizi kawekwa. Asiwepo mtu akikiuka amri ya mfalme. Na kawaida ukikiuka amri ya mfalme umepaswa kufa kifo, sio kifo cha kawaida, kifo cha aibu, kwa sababu umekiuka amri ya mfalme.
Nisaidie kuwa na ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Nitengenezee ushirika na wewe sanana kala kule nemena boshe bradi akatole babo shana mabo yade kabo sini kabala dede sili kalabosh. Nifungulie mlango wa ushirika na wewe Bwana. Kama Danieli, matamko yakitolewa nisisikilize matamko, niendelee kukutafuta. Esha baba, esha baba, watapakwa watekapuakasiedo watekalwakabesh watekalwakebabo watekashubaba pelatuasiada epapakapalakatwash. Matamko yakawekwa Bwana, mihuri ikawekwa, asiwepo mtu wa kuabudu siku 30. Danieli ni nyingi sana, mtu aliyozoea kuabudu kila saa, kila dakika, eti siku 30 asimwabudu Mungu. Danieli akasema wananitania hawa. Hawajui hata hiyo nafasi ya tatu niliyoingia ni matokeo ya ushirika na Mungu. Hawajui kile kibali ninacho kwa mfalme ni matokeo ya ushirika na Mungu. Hawajui kibali nilicho nacho kwa ndugu zangu ni matokeo ya ushirika na Mungu. Woo!